Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tumemaliza mchezo wa leo, tutapumzika kwanza, tutarudi mazoezini kama baada ya siku mbili au tatu hivi. Tutafanya hayo mazoezi alafu baadaye program nyingine itafuata. Wakati watu kwa mapumziko, program ndefu ndio inatoka. Lakini kwa sasa kwamba kuna mapumziko ya siku mbili alafu timu itarudi mazoezini.
Tayari Babu Zaka, baada ya ushindi huu mmekwea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Wakati kesho pia kuna mchezo mwingine, Young Africans watacheza hapa dhidi ya JKT Tanzania. Yanga wamesema ni mchezo wao wa kurejea kileleni. Hapana shaka ushindi wa leo ulikuwa una maana, kabla ya mchezo ulikuwa na maana kwamba na ninyi mlikuwa mnahitaji nafasi ya kukaa kileleni.
Kuna nyakati unaweza kukaa kileleni, kuna maana nzuri labda kwenye media hivyo, lakini kwa timu kwa mwanzo wa msimu kama huu sio kitu kikubwa sana, kwa sababu mtabadilishana sana. Yaani msimu ndio umeanza tu. Kwa kutakuwa na mabadilishano mengi sana hadi yuko mbele. So sio kitu kikubwa sana, cha msingi ni alama ambazo umepata. Hata kama tungepata alama 6 kwa mfano, lakini kwa kufunga goli moja moja tu ambalo halitufanya tukae kileleni. Cha msingi tuna alama 3, sio? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumeshinda. Nani atakuja kushinda atakaa kileleni, itakuwa hivyo, lakini sio vita sana kusema kwamba tunaanza kuhangaika kwa kileleni tangu mwanzo wa msimu, tutajipanikisha tu peke yake alafu itakuwa shida.
Wengine hao wanaotaka kukaa kileleni, wanaodhani ndio nafasi yao, unaona kwamba wanastahili kuzungumza hayo kwamba kileleni ni nafasi yao.
Nadhani mimi nizungumzie tu Azam FC na tosha. Wengine watazungumza wenyewe, tuache wenyewe, watazungumza wenyewe.
Tuache kama walivyo. Sasa
Imekamilika. Ushindi wa pili mtambalia katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya matokeo mabaya yaliyopita, kama mmerudisha matumaini kwa wana Azam FC.
Kwanza ni mtawalia, sio mtambalia.
Tawalia.
Mtawalia, yes. Respectively. Ni matokeo mazuri kwa maana ya alama 3 na zile 3 ulizopata katika mchezo wa kwanza kabisa wa ligi zinakuwa 6. Jambo jema kwetu, tunakwenda vizuri japo hatukufurahia lile goli ambalo walipata wapinzani wetu. Tulitaka tumalize na clean sheet lakini haikuwa. Cha msingi tupata alama 3. Hayo mambo mengine tutaenda kufanyia kazi kidogo kidogo ili kuhakikisha kwamba huko mbele tunaendelea kuvuna alama na kuvuna alama na kuvuna alama, alafu tuone hizo alama zitakuwa zina maana gani.
hapana shaka ni ishara njema kwa Azam FC.
Ya kushinda ni ishara njema kwa timu yoyote. Kwa kama sisi pia ni sehemu ya ligi, tunafurahia kushinda kwa sababu sio kila mtu anaweza akashinda. Wakati mwingine ushindi utakataa huko mbele, na hawa ni Prisons, wote mnawajua kwamba hii ni timu ngumu sana. Kuna wakati Prisons anaweza kuwafanyia kazi ngumu mpaka mkachanganyikiwa. So kupata alama 3 kwao ni jambo zuri kwetu.
Alama 6 kibindoni mwa ligi kuu Tanzania Bara. Pengine sisi ambayo tunatarajia kuelekea nayo mpaka msimu kumalizika.
Haiwezekani kuwa hivyo. Ligi huwa haiwezi kuwa hivyo kwamba unaenda unashinda tu hadi mwisho wa msimu, haiwezekani. Lakini tutajitahidi kupata alama nyingi zaidi, kwa maana kwamba tushinde mechi nyingi zaidi ya tulioshinda labda msimu uliopita, lakini pia tuhakikishe kwamba hatupotezi mechi nyingi wala hatupate sare ya alama nyingi. Hilo litakuwa kazi ambayo inafanywa na benchi la ufundi na wachezaji, lakini na watu wote wanaozunguka klabu.
Diao bwana, dakika chache zilizoingia kidogo kuleta amshamsha pale mbele, pengine matumaini yenu kama viongozi kwa usajili wake mliofanya na matamaa watu wengi ambao walikuwa wanasema ukimuona, nyie kama viongozi kwa hiki mlichokiona kwa Diao, kipi cha kusema kuambia mashabiki juu ya kiwango chake?
Sidhani kama sisi viongozi tunaweza kusema kitu kwamba tumekiona kwa hapa, hadi anasajiliwa tayari kuna kitu alishaonesha, yani hakuja tu kwamba aje aoneshe hapa. Ni bahati mbaya sana Tanzania mpira wetu tumejifungia ndani, yani hatuwajui wachezaji wa timu zingine au sehemu nyingine. Kwa hiyo anaweza akaja mchezaji akafanya vizuri sana, alafu hapa akashindwa, mnasikia tumesajili Galasa. Kwa sababu gani? Watu walikuwa hawamjui mabalaa aliyofanya kutoka, sio? Kwa hata Diao ni hivyo hivyo, inabidi yeye mwenyewe afanye kazi ya kuaminisha watu hapa. Sisi kama viongozi tuna imani naye, na niliwahi kusema huko nyuma na naweza nikarudia tena kwamba tunamwangalia kwa ajili ya siku zijazo zaidi kuliko sasa, kwa sababu ni kijana mdogo ambaye kwa mara ya kwanza katika maisha yake ndio anatoka kwa wazazi wake, yani anaachana na wazazi wake kujitegemea. Lakini wakati anajitegemea anakwenda katika nchi nyingine. Kwa hiyo ni haiwezi kuwa rahisi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba msimu huu unaweza kuwa mgumu kidogo kwake, labda msimu ujao na misimu mingine anaweza kufanya zaidi.
Wakati wewe unasema hivyo kwamba inawezekana msimu huu ukawa mzuri na amekuwa si mchezaji anayepata nafasi, lakini anapoingia amekuwa kivutio zaidi, anashangiliwa na vitu vingine kama hivyo, mashabiki karibu wote wanampigia makofi na kufurahia wingi wao. Wake inaleta ishara gani kwake?
Kuwalipa hao wanaomshangilia, kwa sababu hawashangilii tu kwa sababu labda wanampenda sana au kavaa jezi namba ambao wanaipenda sana. Hapana, wanataka aonyeshe kitu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.